Katika gereji ya Young and Visionary mjini Voi, tunakutana na Nasir Kishinda na rafikia wa karibu Ferdinand Mbashu wakiwa katika pilkapilka za mwisho kukamilisha kuunda gari hili wanaloliita Doshy, ambalo limewachukua muda wa miezi 2 tangu kulianza. Nasir anatueleza kuwa ametumia vyuma na mabati katika uundaji wa gari hili na kulipachika injini ya pikipiki. Mwanafunzi huyu mtahiniwa wa kidato cha nne anasema kuwa kabla ya kufikia kiwango hicho imekuwa safari ya changamoto tele.
Changamoto kubwa yenye nilikuwa nimepitia ni ukosefu wa fedha. Sikuwa na pesa za kuweza kuendeleza gari hili. Vifaa vyenye nimetumia hapa vingi nimetoa ni vyuma kutoka kwa mascrap.
Kinachowashangaza wengi ni kuwa Nasir Kishinda hajasomea wala kupata tajriba ya ujuzi wowote wa kutengeneza magari, ila anasema kuwa ubunifu wake unatokana na talanta pamoja na azma yake kuboresha mitindo ya usafiri katika kijiji chake.
Hii ni kitu yenye nimeanza kutengeza, sijaenda shule yote yenye ya ujuzi ya kutengeza vitu kama, lakini juu tu niko na inborn talent ndio yenyewe nimetumia hapa.
Mmiliki wa gereji hili Mustafa Jamal na mfadhili wa Nasir anasema kuwa aliamua kumshika mkono kijana huyu kwani talanta yake ilikuwa ya hali ya juu. Aidha, anasema kuwa iwapo kijana huyu atawezeshwa zaidi kimasomo, basi atakuwa chombo cha maana katika jamii na kwa vijana wenzake.
Kijana kama huyu akiweza kushikwa mkono, aweze kuwezeshwa, ni kijana ambao kesho tunaweza mtegemea katika nchi hii kuleta ajira kwa vijana wenzake.
Ningependa serikali ya kaunti ipate kuunga vijana kama mimi ili waweze kukuza talanta.
Hey, Simiyu, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.